Kaguongo kutoka hapa katika jiji la Nairobi kufuatia tangazo la Azimio la kusitisha maandamano ya Jumatano na badala yake kuandaa maombi maalum kwa waathiriwa wa ukatili wa polisi katika maeneo mbalimbali nchini. Baadhi ya Wakenya walitii wito huo na kufanya kesha katika maeneo mbalimbali ya nchi kama vile Migori, Homa Bay na Mombasa. Hebu tupate mengi kutoka kwa ripota wetu Grace Kuria.
Wakiwa wamevalia mavazi meupe kuashiria amani, waliwasha mishumaa na kuimba nyimbo, wote wakiwa na lengo moja.
We want to mourn with the people who died and the people who got injured and those who got maimed.
Hii ni kufuatia ombi la mrengo wa Azimio la kuwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi Jumatano badala ya kuandamana ili kutoa heshima kwa roho za waliofariki kufuatia maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini Kenya. Katika kaunti ya Homa Bay, Gavana Gladys Wanga aliongoza mkesha huo huku akikashifu visa vya ukatili wa polisi nchini.
That we have visited with all the victims of police brutality within Homa Bay County. We have made a commitment that we will take care of their medical bills. And for families that have lost loved ones, we have also committed our support to support with arrangements for their last respect.
Makumi ya watu wamepoteza maisha wakati wa maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika takriban kila wiki, huku watu wengi wakijeruhiwa. Maandamano hayo yamekuwa kutokana na gharama kubwa ya maisha nchini, miongoni mwa masuala mengine.
Today is our day, is our peaceful day, and we are here to pray for those who are injured and those who are at the hospital. We are praying for them.
Hata hivyo, wanasema wanasubiri maelekezo kutoka kwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuhusu kitakachofuata baada ya mikesha hiyo ya leo. Grace Kuria Kanja, TV47.